Sholo, wakati umechukua tuzo hizi tatu, msanii mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, lakini pia msanii wimbo bora wa asili, lakini pia nyimbo bora ya singeli. Naomba kusikia kutoka kwako msanii wa kwanza wa singeli mkubwa ambaye alikupigia simu na kukupongeza, msanii ambaye unasema da bana brother, kweli nimeheshimu alichokifanya. Wasanii wote wa singeli umesikia rumors labda wana diss kwamba bana Sholo hakudeserve bana kuchukua hizi tuzo. Niliona comment moja kwenye mitandao ya kijamii wanasema tuzo ni heshima, si ndio?
Yeah.
Tuzo ni heshima. Kwa hiyo heshima ulionayo sasa hivi ni sawa na heshima ya msanii Harmonize kwa sababu mlichukua same tuzo, si ndio?
Yeah.
Ni aje hapo, utakuwa poa sana. Karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa ambao nimefunga safari mpaka maeneo haya ya Tandale ambapo mshikaji wetu msanii bora wa Singeli mwaka 2021 amefanya vizuri sana kwenye tuzo za TMA, inazungumzia Tanzania Music Awards, lakini pia ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye nyimbo bora ya Singeli na amechukua tuzo hizi kama unavyoshuhudia tuzo zake kama zote, tuzo fulani kama tatu, na msanii bora wa muziki wa asili. Can you imagine? Niko na mshikaji wangu leo Sholo Mwamba, tutapiga naye story. Siku ambayo pia amechukua tuzo hizi alikuwa kwenye furaha gani? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwepo pale na tulishuhudia baadhi ya moment ambazo zilikuwepo pale. Fahamu kwamba Sholo Mwamba ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambaye pia anapendwa sana kwa sababu kiliibuka kijiji cha peke yake bwana pale. Mimi naitwa Roger, niko na mwanangu Sholo Mwamba. Sholo, inakuwaje?
Bwana, mambo poa kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kwenye mtaani huku, nganganga meteti kama naga ushamba na mshamba hawezi kuelewa. Siku hizo wenyewe nakwambia kabisa ndivyo ilivyoumbwa kwa heshima. Kwa hiyo ukikutana mwamba wewe inakuwaje? Ndivyo ilivyoumbwa hivyo kwa heshima
Hiyo noma sana.
kabisa.
Lakini sasa hivi heshima zote, yani mzee wangu, heshima tunaweza kusema ni zaidi ya heshima sasa hivi.
Na ndio maana tumekuja na kauli mpya, unajua zile kwamba kukutana mtu inakuwaje kwa heshima baba, ndivyo ilivyoumbwa hivyo.
Au sio?
Ya, kwa hiyo ni heshima, heshima kubwa sana. Mimi nafurahi sana.
Niliona comment moja kwenye mitandao ya kijamii wanasema tuzo ni heshima, si ndio?
Yeah.
Tuzo ni heshima. Kwa hiyo heshima ulionayo sasa hivi ni sawa na heshima ya msanii Harmonize kwa sababu mlichukua same tuzo, si ndio?
Yeah.
Maana unasema bwana, kama ni heshima basi alionao Sholo Mwamba basi na Harmonize pia, kwa sababu ana heshima na tuzo tatu, basi heshima ya Sholo Mwamba ni haina tofauti na heshima alionayo Harmonize.
Harmonize ni msanii bora, ni mzuri, au sio bwana? Tumeona maajabu yake, umeona bwana, na hata mimi mwenyewe nashukuru Mungu kitu ambacho kwanza kilichokuwepo, nimeweza kufanya naye kolabo, amenishirikisha, nimekaa kwenye albamu yake, albamu yake imewekwa kwenye tunzo, au sio bwana, za Tanzania. Tumeenda kwenye kipengele kimoja cha performance, au sio, mtumbuizaji bora, au sio bwana, nimewekwa naye. Kwa hiyo ni ya tunzo ameshinda yeye, umeona. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani yeye kwa nafasi yake anapambana, umeona bwana, na mziki wake anafanya bongo flavor, umeona. Lakini kama hivyo unajua anachanganya sometimes anafanya na singeli. Kwa hiyo mimi kwangu siwezi kumzungumzia kitu ambacho kitamdisi yeye, umeona bwana. Mimi kwangu ni msanii bora namkubali, si unajua zile rafiki, msanii mwenzangu, blaza, umeona bwana, anafanya vizuri, anawakilisha nchi, au sio bwana? Ni mshikaji kusema kweli ambaye kwanza ana roho mbaya. Kama angekuwa na roho mbaya hata mimi mwenyewe ningekuwa naona mazingira yangu sometimes jinsi ninavyoishi naye, au sio? Umeona mimi wasanii wengi sometimes wasingeli wanaishi na wasanii wakubwa kama hawa, umeona bwana, au sio? Lakini unaniona mimi jinsi ninavyoishi na, kwa sababu mimi kwetu Tandale, au sio bwana? Kwetu Tandale ndo ametoka Diamond, au sio? Lakini usimuona mimi Harmonize rafiki yangu, Simba, kwa unajua zile mtoto wa mtaa, au sio bwana? Kwa hiyo ni watu ambao wote naishi katika nafasi yangu ya mziki. Kama ningekuwa mnafiki mbea mbea kwa Konde nisingekuwa nakubalika, wala hata kwa huko kwa mshikaji mwingine singekuwa nakubalika. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu kwa sababu wao wenyewe wanajua kama mimi ni hustling, natafuta maisha, au sio? Napenda wao wanavyofanya. Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi Konde Boy ni mshikaji, si unajua msanii mwenzangu ni bora sana. Yeah.
Sawa. Heshima iko Tandale, lakini pia Diamond Platnumz siku hiyo alichukua tuzo ya msanii mwenye heshima, unakumbuka?
Nakumbuka
Ilikupa picha gani kama msanii ambaye unatoka Tandale, lakini pia heshima nyingine ya tuzo tatu imekuja Tandale, Diamond Platnumz amechukua tuzo ya heshima.
Simba tunajua tumbaya, au sio bwana? Fanya vizuri. Bigi wenyewe wanamuita. Kwa maana hiyo mi kwangu tu nasema ni mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho kubwa sana huko kwetu Tandale. Tunathamini mchango wake sana. Naamini kipindi hiki ni kipindi cha Ramadhani, basi naamini kama kawaida yake tutamuona, lazima aje mtaa. Kwa maana hiyo mimi mwenyewe najivunia ni mtu ambaye alikuwa akituletea hizi tunzo za kwanza zilikuwa zikitoka lazima zipite hapa Tandale. Umeona kama unavyoona juzi hata mimi mwenyewe nimetoka usiku, lakini watu wa Tandale wamekuja. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Tandale ni watu ambao sometimes tulikuwa tunaonekana watu fulani hivi yani hatuna future yoyote. Lakini tuna future nyingi sana. Tunawacheza mpira huku wengi, akina Selemani Madaraka, umeona kina Juma Abduli, wengi sana, umeona kina Tommy Flavour kwa Tumbo, Jay Melody kwa Mtogole hapo. Tuna watu wengi sana wanatokea Tandale. Umeona, ila na wengine sometimes sijui kwa nini hawapendagi labda kusema hao wanatokea Tandale. Umeona, lakini Tandale inabidi tuisimamishe kama wenzetu wanavyotamba tu, Tandale stand up. Tunajua zile bwana. Tunapenda sana. Kwa hiyo kumzungumzia Simba naye, Simba big up sana kwake. Tunajua ndo kama hivyo. Mwenyewe unaona machati hayo ma Instagram, unaona kama mtu ambaye ana chat naye fresh na vitu vinapanda, unaona kwa ukubwa, kila mtu anaona. Umeona, mimi hata ukiangalia sio mtu sana wa Instagram, lakini nikipandisha kitu changu kila mtu anaona kabisa ya mshikaji anafanya.
Sholo, wakati umechukua tuzo hizi tatu, msanii mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, lakini pia msanii wimbo bora wa asili, lakini pia nyimbo bora ya singeli. Naomba kusikia kutoka kwako msanii wa kwanza wa singeli mkubwa ambaye alikupigia simu na kukupongeza, brother, una deserve kuchukua tuzo hizi tatu. Msanii ambaye unasema da bana brother, kweli nimeheshimu alichokifanya.
Nisiseme uongo, kusema kweli heshima sana ziende kwake mfalume wa Singeli Msaga Sumu. Nikusema kweli hata mimi mwenyewe kwanza ni mtu ambaye tayari alishatufungulia sisi dunia, kwa sababu Singeli historia yake, kuna watu wanajifanya wanaijua Singeli sana. So unajua hapo maredioni hapo wanajifanya wanaijua hao Singeli. Alafu Singeli hawaijui. Sisi tumetoka nayo mbali Singeli, tumepata nayo tabu, lakini tunaogopa kusema kwa sababu ndio itaanza mambo yale yale. Unajua zile mtu fulani ana chuki na redio fulani hivi na vile. Unajua zile. Si hatumind mambo hayo. Umeona bwana, sisi ni watu ambao tunakurubati, yani kimya, tunaishi katika maisha yetu ambayo sometimes tunaamini Mwenyezi Mungu atatupa. Msaga Sumu ndio mtu wa kwanza kwenda kurekodi. Yaani sisi tunafanya mziki kwenye marusha roho, lakini hapo hamna mtu anawaza kwenda kule kufikiria kwenda kurekodi. Msaga Sumu mtu wa kwanza kwenda kurekodi. Msaga Sumu hajaingia kwenye tuzo, au sio? Lakini kama kungekuwepo na tuzo kusema kweli, au sio, angeingia Msaga Sumu. Ni mtu ambaye ningekuwa namhofia sana, kwa sababu ni mtu naona kabisa katika maisha ya mziki ameshatuwekea ngazi kubwa sana ambazo na sisi tumezikuta ngazi hizo, tumeziongezea nguvu. Umeona bwana? Kama mfano, kama unajua Msaga Sumu kweli kama unavyokuambia ameanza yeye kurekodi audio, ndio tukaanza kusikia audio kwenye mabodaboda, nipo Msaga Sumu, nani Msaga Sumu? Yaani yeye ndo wa kwanza kaka. Umeona bwana? Ukija kwenye masuala ya mavideo haya nini, unajua ndo labda ndo naweza kumzungumzia Sholo Mwamba. Unajua Singeli iko labda sometime hamna video kali nini. Mimi ndo naweza kufanya machupa makali. Kwa hiyo mimi na ngazi zangu, Msaga Sumu kama blaza na ngazi zake ambazo amezifanya. Ndiyo mtu wa kwanza kunipigia simu na kuniambia Mwamba, da mimi nakuangalia wewe kitambo sana, kwa sababu hata mimi show ya kwanza kabisa ambayo sometime watu wananijua Tandale, wananisupport, ndo wanasema yule Mwamba sio poa. Ilikuwa ni tamasha, nilikuwa ni shughuli yake yeye Msaga Sumu, ana shughuli yake na mama watoto wake, ikabidi sisi tualikwe kama wasanii wa mtaa. Mimi ndo show ya kwanza ambayo watu ndo waliweza kuniona, kunisupport na kusema da huyu mshikaji anajua. Ndo paka leo yani ndo ilikuwa safari. Kwa hiyo mimi kwangu ni heshima kubwa sana kwa Msaga Sumu, na naamini mziki huu bado upo. Kama unajua mwenyewe anatuliaga akitoa vigongo, so unajua zile, unajua mwanaume mashine, sijui shemeji, ni migoma ambayo amefanya vizuri sana katika tasnia ya mziki huu wa Singeli. Kwa hiyo ni heshima kwake na ndiye mtu wa kwanza kabisa kunipigia simu.
Wasanii wote wa singeli umesikia rumors labda wana diss kwamba bana Sholo hakudeserve bana kuchukua hizi tuzo?
Unajua mimi kama kipindi hiki nimekuwa sana mtu wa kukaa sana nyumbani na kutulia kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Na mimi naitwa Seif Mwinyi Juma Haji. Kwa hiyo kama ni mwezi, kama unavyojua hii ni kipindi cha furaha. Kwa hiyo unapofurahia basi unafurahia na mfungo. Umeona bwana. Kwa hiyo sio mtu sana wa kutoka. Maneno nayasikia kama hivyo, watu wengi tu wanaongea, umeona bwana. Na kinachoongeleka ni kuhusu hii wimbo bora wa Singeli. Umeona? Lakini hizi zingine wanasema sawa hivi na vile. Kwa hiyo naamini hili ni fundisho kwa yoyote ambaye anafanya muziki wa Singeli, au sio bwana? Mimi mwenyewe nina mipango ya kwenda tena kurekodi na Saida Karoli. Sasa mwakani nitauweka tena wimbo na Saida Karoli, afu atajiuliza, umeona, kwa nini wimbo huu tena umeingizwa tena? Afu ukichukua sasa utaanza kujiuliza, oh, si hivi na vile, si hivi na nini. Tengeneza mziki ambao unajua kabisa mimi natengeneza mziki. Mziki unatengenezwa, sio uimbe imbe tu ovyo ovyo tu hivi na vile. Mziki unatengenezwa. Tengeneza mziki ili upate tunzo.
Wakati tuna promotion, I mean kupush kuelekea kuchukua tuzo hizi, nilikuwa naangalia sana kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo watu walikuwa wanakusupport, nikaonyesha ni jinsi gani ambavyo nilikuja kuamini zaidi pale ambapo baada ya kuchukua tuzo pale kwenye uwanja wa ukumbi wa Mwalimu Nyerere iliibuka familia yako, yani nikasema da, kweli Sholo Mwamba ana mashabiki wa kweli, walikuwa wametoka Tandale huku au ni mashabiki wametoka sehemu tofauti tofauti?
Ni washikaji naamini wametoka sehemu tofauti tofauti. Umeona, kama mimi mwenyewe kwanza sijategemea kwa sababu napigiwa simu, umeona bwana, nipo pale tayari nimeshachukua tunzo. Umeona, bado kwa sababu tulikuwa haturuhusiwi kutoka kama wenzio, nawe inabidi ufuatilie mpaka mchakato unavyoisha ili na wewe uweze kutoka nje. Sio fresh umechukua eti ndio unaondoka, ashamaliza tayari, hapana. Umeona, ikawa inabidi nifuatilie mchakato mpaka unavyokwenda. Kwa hiyo mchakato jinsi ulivyokwenda, mimi napigiwa simu, bwana tupo nje hapa tunakusubiri. Mimi nikajua labda washikaji tu wawili watatu tu wamekuja, umeona bwana. Lakini natoka nje nimekuta paka Kigoma. Umeona bwana. Yaani mimi mwenyewe kwanza kusema kweli na furaha sana sana sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni ndoto yangu ambayo nilikuwa naipigania tangia zamani. Mimi sijaanza mziki, lakini tunzo zilikuwepo. Kwa hiyo ni miaka 7 nyuma kama inavyosemekana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi tayari mtaani naimba mziki huu wa Singeli kwenye vigodoro. Umeona bwana. Kwa maana hiyo ni jinsi gani ambapo leo hii heshima ambayo nimetoka nayo mtaani, haswa ambazo nimepitia na kuwa napata heshima kama hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana, hasa katika nafasi yetu ya mziki wetu wa Singeli. Nafasi yangu yani kusema kweli naiona ipo kwengine kabisa, ambapo sasa naamini maadui watakuwa wengi, mapigano yatakuwa makubwa. Sasa yani ndo inabidi sasa ndo nikupambana. Kwa maana hiyo yani hapa mimi naamini ni kupata tunzo wamenichochea sasa vita na watu. Kwa maana hiyo kikubwa zaidi kupambana katika nafasi yangu ili kutimiza ndoto yangu kwa ukubwa zaidi.
Hongera sana. Mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka wa Singeli, lakini pia mwanamuziki bora wa Singeli, lakini pia tuna mwanamuziki wimbo bora wa muziki wa asili.
Yeah, wimbo bora. Wimbo bora wa Singeli na wimbo bora wa mziki ya asili. Hii ni nyimbo moja. Nyimbo moja inaitwa Asili Yetu. Asili Yetu ambayo nimeshirikiana na mzee wa Nesta. Umeona wimbo huu ulikuwa unaitwa Asili ya Mwafrika, lakini mimi nikaja kuuleta kwenye muondoko mwingine kabisa wa Singeli ambao nilikaa na wenzangu, umeona bwana, tunasema tuna kabisa kabisa, tukatambike mizimu.
Singeli twende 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 tukatambike mizimu. Bana, ilikuwa noma sana ile.
Umeona bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, wazo umoja wa watu umekuja kuniwezesha mimi kuonekana kinara, umeona. Na kikubwa zaidi tu ni kuwasihi tu wasanii wenzangu wa Singeli kwamba unapoandika mziki basi uangalie ule mziki una tija gani, umeona bwana, utadumu kwa wakati gani na utaenda vipi watu wako. Umeona, mimi nimefanya message, nimefanya Singeli lakini nimefanya message ambayo inatakiwa ifike kwa jamii. Kwa hiyo watu waliokaa pale majaji, kitu hicho naamini wamekiangalia sana. Umeona, sio kama wasanii wenzangu hawajatoa miziki mizuri, miziki yao mizuri na imeiti kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya mziki ukajua labda katika kuiti umeiti hivyo, umeona bwana. Au labda una watu wengi, umesikilizwa na watu wengi. Hapana, watu wanaangalia message kwa sababu kila mtu anachukua wimbo wake anaenda kuingiza pale. Majaji wakikaa wanasikiliza mziki.
Umeona bwana, ndio kitu kilichotumika pale. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wazo ambalo tulilitumia kwenda kumtafuta mzee wa Nesta, mzee wa zamani ambaye mimi kwa sasa hivi naweza nikawa kama babu yangu, lakini amenikubalia kufanya nayo wimbo, na kama unavyojua wimbo umerudi tena katika muondoko mwingine tena upya, tumeufufua tena na leo umechukua tunzo, na wimbo huu tayari ulishachukua tunzo huko miaka na miaka. Na mzee huu wa Nesta nimefanya naye mziki, yeye ana historia kwamba ameshatembea nchi 52. Umeona, tofauti tofauti. Kwa maana ni jinsi gani na mimi naitafuta hiyo nafasi ambayo hata yeye aliweza kuipata ni izidi historia yake. Yaani kilichokuwepo sasa hivi nataka yeye mzee, au sio bwana, ameshafanya ya kwake makubwa sana. Sasa inabidi mimi nifanye makubwa ili nije kuikata ile historia yake kwamba mzee wa Nesta aliishi hapa na mimi nikafikia pale. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupambana. Mimi nafanya mziki wa wowote vile. Umeona, naweza hata sasa hivi nikamchukua mtu wa hip hop wa nini, unajua zile mtu wa hip hop wa nini na kila kitu, nikafanya naye mziki, au sio bwana? Nikafanya naye mziki, lakini naangalia mziki huu unautengenezaje, au sio bwana, ili mradi kupata mziki mzuri. Kwa hiyo mimi nilitumia akili kukaa chini kumuita mzee wa Nesta, kwenda kwa Mesen Selector, unajua kutengeneza mziki mzuri na uwezo wa kuimba singeli kinamna vyovyote vile wanavyotaka wao, vyovyote vile. Mimi singeli nimetoka nayo mbali kaka, miaka hiyo huko nyuma. Umeona bwana. Kwa hiyo leo hii kupata hii tunzo, kama anatokea mtu anaweza kuleta upinzani si hivi na vile, hii inadhalilisha kabisa kwamba maneno yake anaongea ni chuki binafsi tu.
Sawa, nimeona baadhi ya mjadala kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye moja kati ya tuzo zako hapa kumeibuka maneno mengi sana. Sijui umekutana nao hii mzee wangu?
Tunzo iliyoleta mjadala ni ya wimbo bora wa singeli. Ya
Ulikuwa na wadogo zako mle wakina Kinata.
ipo, alikuwepo Kinata, alikuwepo MC Bala, wimbo wake na Stress, Kinata Dole Migo, umeona bwana. Kulikopo na Fido Ugaigai, na mimi hapa Sholo Mwamba, twende tukatambike mizimu. Ya
Kwa nini unahisi imeleta mjadala sana nyimbo bora ya Singeli?
kilichokuwepo kwao wao, au sio bwana, wameangalia kwamba wimbo kwanza ya kwao labda imesikilizwa sana, niti sana. Umeona bwana, hicho ndio kilichokuwepo nakiangalia. Na kingine wanasema kwa nini uchukue wimbo asili, uchukue nani? Aloimba asili yetu ni Sholo Mwamba, amemshirikisha One Star. One Star anaimba mziki wa asili. Kwa hiyo tumechanganya vitu viwili tofauti kuja kuweka kitu hiki kimoja. Umeona bwana. Kwa hiyo huku nipo, huku nipo. Ukija kuangalia message, au sio bwana, katika miziki yao na miziki yangu, ya kwangu unaikuta tu ni mziki mkubwa ambao kokote unauweka unapigwa. Umeona hata video yake ukiangalia mandhari yake unaona kabisa ni jinsi gani huyu alitumia akili, kwa sababu unapofanya audio na pamoja na unafikiria na video yangu nafanyaje. Kwa hiyo mimi ukiangalia unaona kabisa natangaza nchi yangu. Umeona bwana, mimi mwenyewe nawaambia watu kwamba tayari tupo katika majanga, kuna maukimwi manini, au sio bwana? Kama unavyojua wafanyabiashara wengine hawapendani. Kwa hiyo mtu unaimba message, mtu anakusikia. Hasa pale walokaa nao sio kama eti ndo ukajua singeli eti hivi na vile. Singeli sasa hivi jinsi ilivyokuwepo inatakiwa ipigwe hata live. Umeona? Kwa hiyo unavyosema upigwe live unachanganya vitu vyako. Unaweza kawaika hata kama mwingine anaweza kachagua kapigiwa na magita. Umeona, kama mimi kama umefuatilia show zangu za siku mbili hizi nachanganya na vitu vya asili, au kama umefuatilia show yangu ya Sauti za Busara pale watu wanafanya mziki lakini wanataka utumie vifaa ni vya kacha ya Kitanzania. Umeona show yangu ilivyokuwa kali. Kwa mimi ni mwanamuziki, umeona kama tunzo zinavyosema, umeona. Mimi ni mwanamuziki kweli, au filamu yangu, tamthilia yangu ninayocheza, mimi ni mwanamuziki kweli, si kama nabahatisha, si kama nafanya. Umeona, kwa maana hiyo si kama nyimbo zao labda zikopo sio nzuri, ni nzuri na zimefanya vizuri, umeona bwana. Lakini tukija wazungu wanasema ni content, au sio bwana? Ya kwangu mimi ni content.
Una deni kubwa sana sasa hivi umeonyesha kwamba wasanii wa Singeli kwamba Singeli sio poa, na una deni kubwa sana ambalo pia unataka kuaminisha Watanzania sasa hivi Singeli inaenda level nyingine, nazungumzia level ya kimataifa. Sholo, una mpango wowote maybe kufanya collab na msanii wa nje kwenye ngoma yako yoyote ya Singeli? Tumeona juzi kati ulikuwa Dubai, connection I think utakuwa umezipata za hapa na pale. Kuna plan yoyote labda tuje tumweke hata Swizz Beatz mle ama nani hata Fat Joe atembee kwenye beats za Singeli?
Huko ndo tunapokwenda, kwamba naamini kabisa Tunapokwenda tunakwenda kufanya kolabo kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe ukiniangalia tayari nimeshafanya kolabo na msanii anaitwa The Wave, au sio bwana? Alikujia Bongo hapa na nyimbo naye, alifanya singeli lisawajua zetu kwa wimbo wake ule, ikabidi turudie tena. Na wimbo tena na Nigeria anaitwa Zima, umeona bwana, alishafanya serikali kuu.
Na Country Boy.
Umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuja. Kwa maana tayari nimeshafanya kazi na Nigeria, nimeshafanya kazi na mtu mwingine kutoka nje huko. Kwa hiyo vitu vinakuja, vitu vikubwa vinakuja. Mimi mwenyewe tayari nipo katika mbioni kumalizia albamu yangu ambayo itakuwa inaitwa Asili Yetu. Umeona bwana? Goma ndo hili la kwanza litakuwepo lilochukua tunzo. Watakutana magoma huko mengi tu ambayo sometimes nimeshirikiana na Chege Chigunda, nimeshirikiana na Juma Nature. Umeona kuna wanyama humo kibao tu. Hivi kwenyewe karibuni hapa tumeweza kuongea na Mbuzi Lunya, kama tunaweza kuongea naye fresh, tukikimaliza basi ujue naye akituafiki, akisikiza kazi akiipenda, ujue naye Lunya atakuwepo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo nimejipanga kuweka mziki tofauti tofauti. Humo napo kuna mziki mwingine ambao kama nilivyokuambia nipo mbioni kufanya mziki na Saida Karoli ambayo tunachanganya changanya vitu ili mtu akiona kabisa albamu imeshiba. Umeona ni asili yetu kweli, unasikiliza huku hip hop lakini ipo kwenye singeli. Umeona unamsikiliza si Juma Nature Bongo Flava lakini ipo kwenye singeli. Yaani humo ni unyama tu ambao mtu yani akisikia asili yetu anajua kabisa da kweli asili yetu. Huyu mshikaji kaweza kuuswitch muziki wa Bongo Flava, umekuja umepigwa kwenye singeli umerudi huku. Kwa hiyo maproducer wangu wana kazi kubwa sana sasa hivi. Yeah.
Bana, mimi nikisema tumalize hii interview bila kusema shout out yoyote kwa DJ wako utakuwa unamkosea haki kabisa. Ana mabalaa sana kwenye stage yule mshikaji wako.
Yeah, kwanza mimi nipate kushukuru timu yangu yote ambayo ipo nyuma. Unajua mwanzo nilianza kama Sholo Mwamba, lakini sasa hivi na crew inaitwa Sholo The Rock. Kwa hiyo ina mipango mikubwa sana, au sio bwana? Ikiwa kama msanii na tuzo zinapokuja inabidi vitu vingi vinakuja. Na mimi sasa hivi sasa tunaingia kwenye kazi. Umeona bwana, kama kisu sasa ndo kimekaa kwenye ala. Umeona bwana, kwa maana hiyo inabidi watu wawe na kampuni yetu. Inabidi Sholo Mwamba awe na kampuni, unajua una kipindi sometime unajiuliza, da mshikaji katoka mtaani big boss. Au sio bwana? Yani kitu ambacho mimi nakiwaza sana katika maisha yangu kupitia muziki huu wa singeli. Umeona siku moja iwe je kuwa kufikia huko. Umeona? Kwa hiyo mimi timu yangu yote naishukuru kwa sababu kama hivyo ishakuwa crew. Umeona, na DJ wangu DJ Tito kusema kweli, Mungu aendelee kumweka kwa sababu naye ni DJ. Kwa hiyo kama naye ni DJ kama unavyoona napokuwa katika performance yangu kipaumbele. Kwa hiyo yeye naye ana mipango yake ambayo ikiwa kama DJ lazima kila mtu ana mipango yake. Kwa hiyo naamini kesho na kesho kutwa naye atakuwa na sehemu yake ambayo sometime inaweza kuwa ni ma DJ, kufundisha ma DJ, au sio, awe DJ mkubwa. Umeona kama hivi tunaenda kwenye matamasha wanakodisha watu muziki. Kwa hiyo naamini naye atakuwa labda na foundation yake ambayo itakuwa kama hivyo mambo ya muziki na husiana na mambo ya muziki. Kwa hiyo kupitia muziki huu naamini naye atakuja kuajiri watu kupitia nafasi yake aliyokuwa nayo. Kikubwa zaidi ni kujipambana, kujituma. Unajua kama hivyo tulikuwa meneja maneno, unajua sasa hivi yupo nyuma ya kwangu mimi, au sio, anasimamia kazi zangu, lakini umeona ni jinsi gani tumepambana, au sio bwana? Anapambana na kama hivyo unajua ni hata yeye mwenyewe au mimi mwenyewe napata faraja kwamba alishafanya kazi na wasanii wakubwa, lakini hajaweza kufikia stage kama hivi, au sio? Lakini kupitia muziki wa singeli naye umekuja umempa nafasi, anaheshimika kwa watu kwamba ana deserve kabisa kuwa ni meneja ambaye anastahili, anaweza kuweka mipango ya pale na pale akamfikisha mtu pale. Kwa hiyo kikubwa zaidi kupendana, kushirikiana, na wapenda sana sana. Vile vile tu nitoe pongezi kwa wizara yetu ya Sanaa, Tamaduni na Michezo ambayo inaongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na mama yetu mpendwa naibu waziri, umeona bwana, pamoja na Dr. Abbas katibu ambaye ndio mratibu wa hivi vitu ambavyo unaviona. Unajua ukisikia katibu yeye ndio mratibu wa hivi vitu. Kwa maana hiyo mimi kusema kweli nawashukuru sana, umeupiga mwingi sana, umetupa heshima sisi watoto wa mtaani kama hivi. Umeona bwana, tunaheshimika. Hata mimi mwenyewe sasa hivi nikipita watu wanajua Sholo Mwamba ya kabisa, mshikaji kutoka mimi kwa chafu kaka, unajua au sio? Kwa hiyo sasa muziki ushanifanya hivi, nafanyaje? Inabidi niwe mpole tena, au sio? Niangalie nini nafanya, ndio ishakuwa nafasi yangu hii. Kwa hiyo nipambane kuweza kuendeleza maisha yangu, kusaidia watu ambao wengine nao hawawezi.
Yes, kupitia kwa mujibu wa tuzo za Tanzania Music Awards. Sholo Mwamba ndo msanii bora wa kiume wa Singeli mwaka 2021. Thanks sana kwa ajili ya time yako. By the way, utakuwa umeenjoy mazungumzo yangu mimi na Sholo Mwamba. Una nafasi nzuri sana kwa ajili ya kumshauri chochote Sholo Mwamba kwenye Instagram page yake, andika official Sholo Mwamba. Unaweza kumfollow kama hujamfollow, then unaenda DM pale unamDM, brother, una deserve. Naitwa Roger Mastory, behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Next time pia tutapiga story na msanii mwingine star kama Sholo, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.